Kulikuwa na michezo mikali ya klabu bingwa barani Afrika, Simba wakimenyana na Power Dynamos. Bila shaka uliona mchezo huo ulikuwa moja kati ya mchezo mkali kwelikweli, lakini pia Yanga wao wakimenyana na Wasudani El Merreikh, kwa hivyo nao waliweza kushinda mabao 2-0. Lakini tukirejea katika mchezo wa Simba, kulikuwa na ufundi mwingi, kulikuwa na mchezo ambao ulikuwa kuvutia kwelikweli, ambao mchezo huo ulitoka kwa mabao 2-2. Sasa nini maana ya kuleta stori hii ni kwanza, pichani hapo juu ni mchezaji wa Power Dynamos Joshua Mutale akiwa amevalia uzi wa mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu Tanzania Bara Dar es Salaam Afrika. Jezi aliyoivaa Mutale ni zawadi iliyopewa na nyota mwenzake aliyekuwa akipiga naye ndani ya timu hiyo msimu 2021 2022 Kennedy Musonda ambaye kwa sasa yupo Dar es Salaam Afrika. Stori hii imeenea katika mitandao ya kijamii kumuhusu mchezaji huyo Joshua Mutale akiwa amevalia uzi wa Dar es Salaam Afrika. Kama unavyojua msimu uliopita Yanga walicheza na Marumo Gallants na Skudu Makudubela naye alivaa jezi ya Dar es Salaam Afrika, lakini sasa Skudu Makudubela naye ni moja kati ya wachezaji wa Dar es Salaam Afrika. Kwa hiyo tuone labda inawezekana pia Mutale akawa mchezaji mpya Dar es Salaam Afrika kwa msimu ujao. Mutale amecheza pamoja na Kennedy Musonda katika timu ya Power Dynamos, lakini Mutale pia umeona kazi aliyoifanya dhidi ya Simba, aliweza kuwasumbua kweli kweli Simba katika mchezo ambao umechezwa pale nchini Zambia, mchezo ambao ulikuwa na ushindani mwingi, mchezo ambao ulikuwa na ufundi, lakini pia mchezo ambao ulikuwa unafurahisha kweli mashabiki wa pande zote mbili, kwani walikuwa wanapokezana tu kushangilia. Sasa tusubiri kuona mambo yanakuwa namna gani, lakini sisi kama Real Media tumefuatilia kwa karibu, tumeona kuwa uongozi wa Dar es Salaam Afrika una nia ya dhati ya kutaka kumsajili fundi huyu wa mpira kutoka Power Dynamos ambaye amewasumbua Simba kujiunga na timu hiyo ya Jangwani. Tusubiri kuona dirisha la Januari mambo yatakuwa namna gani.